Mali yote ya Libya itumike kwa ajili ya Walibya. Je, nakuuliza na wewe, kwa kuwa mimi nakuelewa na notion yako naipata vizuri na mlengo wako na nimeshausikia. Tanzania mali gani ambao iko chini ya raia ambao wanafaidika nayo? Kama unasema kwamba tusimkaribishe mbeberu, wakati beberu tunaye hapa ndani na amekubali kukaribisha mabeberu wengine, kitu gani ambao Tanzania tunafaidika? Libya walikuwa wanafaidika 100% na rasilimali zao na mpaka vijana kila namna
Libya mpaka watu wakioa wanalipwa, wanapewa hela. Wewe unapewa nini hapa?
Yes, kwa sasa brother, kama hujamaliza point yako,
Wewe usifananishe Libya na sisi bwana.
sisi hatufanani na Libya kwa sababu mali zetu wanakula hao watu wanaosema tusiwakaribishe, wameshakaribishwa na serikali kwa majadiliano ya wao kuendelea kwa kutibia. Bora sasa tung'oe hao watu, hiki kidogo tulichobaki nacho tukile wote. Libya hatufanani kidogo, Watanzania wanakufa kwa kukosa kila kitu tunachokijua, vinaenda wapi? Naomba nijibu.
Kwa hiyo mimi ngoja nikwambie kitu, rasilimali sio mafuta peke yake. Tanzania ni nchi ya pili barani Afrika kwa uzalishaji wa madini ya dhahabu, na obviously dhahabu ni asset ambayo inalipa. Tanzania ni nchi nambari moja ukanda wa kusini yenye vivutio vizuri vya utalii na inaingiza mapato makubwa kutokana na utalii.
Tunajua hivyo vitu vyote, tunajua, usituelezee. Sisi tunakuuliza wewe, je, tunafaidika navyo nini sisi wananchi?
Sasa
Yaani sisi tushakuuliza hizo swali hivyo unavyovielezea hivyo, sisi tunavijua vyote. Sasa tunakuuliza wewe utupe jibu, hivyo vitu unavyovitaja, je, tuna faida navyo gani sisi wananchi wa Tanzania?
tunafaidika, maana hapa hivi tulivyo kwa sasa hivi nchi labda tuseme inaweza kuwa imebadilika.
Host mshushe huyu jamaa.
Naomba unisikilize kwa makini.
Anasumbua. Mshushe.
Ana point bwana. Kuresha muda kumbe kwa fikia ana point, kumbe ana point. Tunafaidika na nini hapo wakati watu wanaofaidika ni wachache?
Hapo
Ngoja ngoja kwanza, ngoja amalizie. Tunafaidika nini? Nakupa dakika moja.
Huyu hana point, unafaidika.
umesema tuwafaidika, mshushe mpumbavu huyu.
Mimi naomba unisikilize kwa dakika moja.
Tunafaidika nini? Ngoja ngoja, tulia.
Naomba unisikilize kwanza.
Mhm.
Naomba unisikilize.
Mm.
Sasa hivi ukiongelea Tanzania ya mwaka sasa hivi ni tofauti na Tanzania ya mwaka 2014 kurudi nyuma. Cha kwanza hicho. Hivi unavyotuona sasa hivi unaona kwamba hatufaidiki kitu. Mkaribishe Marekani alafu uone Tanzania itakupoje. Yaani hivi tulivyo sasa hivi hivi ambapo tunasema tuna uongozi
Na kwenda zako wewe.
Huyo
mbaya.
Toka zako pala wewe.
umefaidika na nini?
Chizi wewe. Eti 2015 ukiongeza na sasa hivi Marekani akili pala kweli.
Kweli. Yaani huyu kaa chizi, huyu ni chawa mwenyewe. Hawa ndo machawa hawa, hawa ndo machawa mpo hawa.
Huyu
Chizi ni
Huyu ametumwa huyu, ametumwa huyu mbwa huyu.
kuma na mama yake.
huyu hajatumwa, ila huyu chizi hana akili.
Huyu katumwa.
Yaani huyu ndo hao matondogoso yanapelekeshwa pelekeshwa tu, yaani haielewi kitu chochote ambacho kinaendelea kwenye swala.
Eti anafaidika.
Eti tunafaidika kuhusu kweli.
Anafaidika alafu anauza makava ya simu. Yaani anafaidika alafu anauza makava ya simu, msenge kweli unaye. Ah!
Unafaidika unauza makava ya simu.
Yaani anafaidika alafu anauza mikava ya simu. Ametuwekea na hapa anatangaza biashara yake.
Anafaidika, anafaidika na nini?
Hey.
Jamaa, huu vipi ni?
Mbavu huyu. Mbavu, mpeleke shakahola.
Wewe watu
Saudi, Saudi, ndio maana nikakwambia hebu nipo moderator, maana kuna vitu vingine nyinyi si mnakuwa mnashindwa kumsoma mtu mapema. Nilikuwa nakwambia nipo moderator, nipo moderator.
Ngoja kwanza, kwani sijakupa moderator dadangu, ngoja niangalie.
Nilikuwa na maana. Nilikuwa na maana. Yaani mtu jamani nyinyi hivi nyinyi Saudi, tujaanza juzi hizi harakati jamani nyinyi, tujaanza juzi. Mtu mnamjua kabisa anayeingia kwamba huyu ni chawa. Kwa nini mnamwachia mtu nafasi wakati mnamwona ni chawa? Eh?
Amna, unajua nini Aunty G? Kuna muda mwingine Aunty G
Na
Alafu naniambia TCD
mtu unamwacha kwanza. Ujue mtu mwingine
hao ndo
ananisubirisha.
vigumu kumwacha.
wanaoshusha live.
Yeye ananisubirisha kabisa.
Hao ndio wanashusha live. Hata hujasema kumwacha kwanza, ndio hao wanashusha live.
Hao ndo wanakuja wanatushushia live, akaunti zinablokiwa. Siwaruhusu hao bana.
Haya mambo ya kusema mwache kwanza, ndio live zinashushwa. Ndio
G,
Yaani kuna watu ni matondogoso humu.
wanapoteza watu kama mtu mgeni ameingia. Tondogoso kweli.
Aunty G, sikiliza. Mimi kitu ambacho nimegundua, Saudi, wewe ndo unasababisha watu kumbe wanapanda huko juu, wanakuja wanaropoka ujinga.
Kweli.
Wakisharopoka ujinga wamekuwa kwenye mood, wamekuwa kwenye mood.
Ni kweli. Saudi, kuwa makini sana. Ni kweli.
Yaani mimi napendaga mtu nimsikilizie kwanza pointi yake. Nikishamuelewa anaongea pumba ndo napenda kwanza nimshushe. Sijui kwa nini napendaga mtu nijue pointi yake.
Ina maana wewe Saudi, ina maana wewe Saudi bado hujajua kumsoma mtu kwamba huyu mtu ni wa aina gani? Hujajua bado mpaka umsikilize.
Ndio maana nimemshusha nilivyoona alivyotoa jibu eti kwamba tuna faida.
Okay.
Yaani Watanzania ni mabufuni.
Yaani kuna mijitu inatia hasira.
Watanzania ni mabumunda sana.
Yaani kuna mijitu inatia hasira.
Eti yo kwanza tuna milima sijui ya nini. Kwanza sijui tuna wewe unatuelezea vitu ambavyo tayari sisi tunavijua hapa. Wewe toa jibu, vinatupa msaada gani?
Wewe Saudi,
Elfu mbili na kumi na ngapi ukijumlisha na leo hata Marekani akija ukiingia Buguruni kule kunanuka mavi, kunanuka matope kibao, ukiingia kwa Mtandale huko Mtogele kunanuka mzungu gani ataingia? Gere damu.
Saudi, ile point aliyokuja nayo ya kusema kwamba hivi nyinyi mlishawahi kuona Marekani anakwenda sehemu ambayo hana faida nayo, mimi pale tu sikuficha,
Wewe pale nilikuwa nishamuelewa. Nilikuwa kuna sehemu namvutia.
pale tu nishamuelewa huyu ni mtu aina gani.
Yaani mimi kuna sehemu nilikuwa namvutia na ndio huyo alofika.
Yaani umesikia hiyo ambacho hajui Auntie G, kitu ambacho huyo jamaa hajui yeye kwa akili yake anafikiri Marekani huko Tanzania hayupo.
Oh,
Tayari Marekani Tanzania yupo na vingi sana, anafaidika na kitu kidogo kidogo, Tanzania yupo.
mjinga yule jamani. Saudi, mimi hii nani yangu hii itashuka sasa hivi kwa sababu ina nini, inaisha chaji, inaingia kwenye simu nyingine, ndio haikubali kupanda. Ile ya Auntie G yenye bendera ya nani ya Tanzania haikubali kupanda live jamani. Sijui imefanywa nini akaunti yangu.
Ina followers wangapi?
Imegoma kupanda.
Wengi sana, lakini tangu juzi nimechezewa. Tangu juzi.
Oh.
Shuka na wewe.
Yeah.
Hujapewa warning, hujapewa warning.
Ile Auntie G yenye bendera ya nani ya siku nyingi kabla ya Mo 29.
Naiona hiyo.
Sasa inakataa kwa sababu ile ndio napanda
Umepewa warning.
Hawa jamani wasenge hawana hata point, hata ukimuuliza yani linajikanyaga, hawana hata akili, ni mandondosha.
nayo sana.
Unajua kanikatisha nikashuka. Yaani nilivyoongea na huyu msenge naongea mambo ya kisenge nikaomba kupanda. Asante kwa kunipandisha.
Tayari.
Ni mpuuzi, ni wapuuzi. Yaani ni matondogoso, yani matapishi ya watu. Eti yeye Marekani hayupo. Marekani tumemuuzia gesi. Kigamboni pale nani amemiliki? Unaona? Marekani ni yule ni mtu ambao anataka chochote kwako ila kulindie taifa. Hiki kidogo kilichobaki kula na wenzio. Sasa wao Wasenge wamepewa nchi, wanakula vyote, wanaumiza. Si bora Wasenge tuwaondoe tu, tuwatafute, tuuane tu, tuwaondoke. Wasenge hao. Msisikilize mijinga, hana hata pointi. Mkisikia na inawashiria usenge, piga bloku. Mungu wao kabisa.
Yaani
Unajua kwamba Marekani wapo Tanzania, aulize watu wa migodini wanaofanya kazi migodini. Wamarekani tayari Tanzania wapo na wanafaidika sana tu. Sema kile kidogo ambacho kimebaki ndo hawa au viongozi uchwara au madikteta ndo wanakula wenyewe. Umeona, wanakula wenyewe huku wanaua watu. Na hicho ndio kitu sasa tutaki. Sasa bora Marekani achukue chote kama ni chote, lakini aondoe watu hawa. Na anajua Marekani hata kama ataingia tayari anacho, tayari anamiliki, yani kuna vitu tayari anavyo na anaviendesha yeye, anavimiliki yeye. Kwa hiyo sio kwamba kitakuwa ni kitu kigeni kwake. Na sisi tunachotaka ni watuondolee hao madictatorship au mauaji, tuweke watu wengine ambao sisi tunawataka, kwa sababu nguvu sisi kuondoa hao watu kuwapambana nao hatuna, kwa sababu hatuna silaha na hatuna nguvu kama yao. Ndio maana tunahitaji msaada. Tungekuwa tuna nguvu kama za kwao, tungepambana na wao sisi wenyewe. Tungepambana na wao sisi wenyewe wananchi, lakini kwa kuwa hatuna nguvu kama za kwao, yani silaha, ndio maana tunaomba msaada. Kwa hiyo asione kwamba tunaomba msaada kule akajua kwamba sisi tumeshindwa au hatutaki kujitetea wenyewe. Hapana, tumejaribu kujitetea, wameua ndugu zetu na wanatuua, wanaendelea kututeka, wanatuua. Sasa sisi tufanyeje? Tufanye nini sasa? Ana usitoe kwenye focus kabisa ni hapo Marekani. Kama Donald Trump unakuja, njoo nyakua hichi kidangaji cha Ikulu hichi, peleke huko kanani
Yaani huyu unaonekana alivyoona ile flyover ile moja, alivyoona ndo treni ndo ya sijui ya umeme yenye iloingia siku hizi, yani ndo anaona maendeleo. Oya we, au maendeleo au yani sisi hatukutakiwa kwanza kuwa na flyover moja, zilitakiwa ziwe nyingi mno kila kona yani. Na hata uwanja wa ndege yani sisi ilitakiwa kila mkoa uwe una uwanja wa ndege mzuri kabisa wa kupendeza, na sio Dar es Salaam tu. Tena hata huo wa Dar es Salaam mwenyewe ulikuja kujengwa hapa ni Magufuli juhudi zake, na hata hivyo na yenyewe ni mdogo, sio mkubwa. Kuna uwanja wa ndege nyinyi. Mimi nilivyoshukaga pale South Africa Johannesburg, wakati naelekea kuja huku kwangu kuda deki. Nyewe wa South walitauliwa na wana wazungu, lakini bwana waliachiwa vitu vizuri.
Yaani bonge la nini kwenda kupanda, inabidi uchukue, kuna basi zao special, unaingia kwenye basi ndo zinawapeleka, mnaenda kuingia kwenye kupanda ndege. Ukiambiwa utembee au ukifika kule hoi, wenzetu walivyoendelea, wewe ndio unakuja kutu eti kuanzia 2013 ukijumlisha na leo hata mzungu he, wewe mzungu gani? Nchi yetu iko disgusting wewe. Buguruni, ukija Buguruni huko sijui Temeke kwa Mtogole huko wapi sijui Tandale wapi, kuna nuka vumbi. Nyumba ndo kwanza zipo uchochoro uchochoro, nyumba zimekaliana hazina mpangilio wote eh? Hivi sisi leo ndo wakuahidiwa barabara? Sisi leo umeme bado unawashwa kwa kupangiliwa, walio wanawashiwa wao, kesho wanawashiwa umeme kwa siku unakatika sijui karibia mara ngapi, mara umewaka mara umezima. Eh, ndo unasema maendeleo. Mimi nchi inayoishi nimekaa, huu ni mwaka wa 10, umeme umekatwa mara mbili tu, na umeme wenyewe umekatwa mara mbili. Kila watakavyokata wanawapa taarifa before hawajakata. Mnapewa taarifa kama baada ya siku 3 hivi kwamba tarehe fulani, siku fulani, mwezi fulani tutakata umeme kuanzia saa fulani mpaka saa fulani. Mnapewa taarifa mapema, mnajiandaa. Yaani ukifika usiku unajua tu kwamba hapa umeme ndio siku ya kukatika. So sisi hapa unakaa dakika 2 uko zako pale unaangalia movie shwa, umekatwa.
Saudi, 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 Saudi. Hebu jamani, Saudi we host na mamoderator, hivyo muone amuoni kuna CCM vichao hapo huko chini huko vinazingua zingua. Mbona mnakaa kizembe sana?
Mama moderator deal nao. Deal nao, maana mimi nikiwa naongea siangaliage hata chini, si huwa sisome comment. Eh?
Kuna mwingine huyo amejiita sura, sijui sura huyo. Simuruke nao anakuambia ukae huko.
Hayo ndio maendeleo.
Unamwelezea hali halisia, hali
Maendeleo sasa.
anakuambia kwamba ukae.
Maendeleo leo maendeleo wa Tanzania bado kuna watu wanaenda kuchota maji kisimani. Afu unaweza kusema eti tunafaidika, tuna maendeleo. Wewe jiangalie. Hivyo unajua kuna nchi ambazo hazina hata nini hii mto hii wa maji safi kama ambao tuko nao sisi, huu mto wa nini. Kuna nchi hawana, sisi tumebarikiwa tunao, lakini jiulize Watanzania wanapopata shida kupata yale maji matamu ya kunywa jinsi yanavyouzwa bei. Afu wewe unataka kukaa usema tunaendelea, tunaendelea na nini? Kitu gani ambacho hiyo mwendo kasi hivyo vibasi ambavyo mnavyoambiwa sasa hivi. Wenzenu wazungu wale mabasi wamewekewa miaka hiyo ishamalizika sasa hivi kama miaka sijui miaka 70 sasa hivi inaisha, wanaelekea miaka 100 eh? Tangu wawekewe hizo nini, na kila kukicha zinaboreshwa, zinawekwa uzuri mpya. Yaani sisi wazungu wanapoelekea jamani, kwenye miaka 5 utakuja kusikia kila mtu ana ndege yake ndani. Sisi ndo kwanza eti ndo tunawekewa mwendo kasi. Sisi mpaka leo watu wanagombania mabasi, watu wanapanda mabasi kwa kupitia dirishani ili mtu awahi siti, alafu unasema tuna maendeleo. Mtu anafika hatua anakaa kwenye siti anakwambia eti kwa mlango wa kwanza tangu nipande basi leo ndo napata siti. Dakika 2 dereva anakuja anaambia oya pisha siti ya dereva hii. Alafu unakaa unasema maendeleo. Oye, Tanzania kwa ile serious. Acheni utondogoso. Acheni ujinga. Nyinyi wenyewe mkikaa mnajiangaliaga wazungu movie zao. Mnashindwa hata kujifunza pale mnapoangalia movie za wazungu jinsi mabarabara, magorofa, nyumba zina mpangilio, kila nyumba ina maji ndani. Kila nyumba ina umeme ndani. Lakini Tanzania leo kuna nyumba bado unaambiwa bado hazina umeme. Alafu kama unatuambia bado eti unakuja kutuelezea hapa kwamba tunafaidika, kuna maendeleo. Rafiki yangu, yaani jitathmini, changanua akili yako, acha ubumunda. Huu sio wakati wa kuwa kama poyoyo. Huu ni wakati wa kuamka. Kijana amka, acha uzezeta, acha stori za vijiweni za kuongopeana ongopeana za ufala. Kwanza vijiweni siku hizi, vijiwe vyenyewe watu washachangamka, vijana leo. Huwezi ukawaletea mambo ya uongo uongo ya ufala ufala, mambo sijui oh, Ulaya kuna enzi, maana ndio stori zao, wanakwambia Ulaya huna enzi, na wakati Ulaya enzi zipo, ila Ulaya sema wa kimaisha of course wameendelea, lakini enzi panya zote zipo, ila kimaisha wameendelea.
Ulaya hakuna kitu ambacho hawana bwana, wewe asikwambie mtu. Nakuja unaongopea ongopea watu hapa eti oh, hata mzungu mwenyewe akija akiiona, mzungu akija akiona wapi? Vile visehemu ambavyo mireda haya ameviedit edit ndo ameedit ndo mnaona kwamba Tanzania imeendelea. Eh? Mzungu aingize Mbagala kule, rangi tatu kule ndani ndani, ndo utajua kama Tanzania imeendelea au haijaendelea. Mpaka leo Tanzania mvua zikinyesha mafuriko. Unakuta asubuhi maji yako ndani, mavi yanaelea. Hujui ile likimba limetoka wapi. Wewe unaamka asubuhi, mvua ilinyesha usiku, unashusha mguu chini unasikia chobwa. He? Huelewi maji yametoka wapi, kumbe mvua. Ukigeuka huku unashangaa sufuria inaelea kule napiga mbizi. Ukichungulia kidogo unakuta bonge la kimba hilo hapo linakutazama. Afu ukiuliza unaambiwa nchi yetu imeendelea. Watanzania sisi ni kiboko.
Ni kwamba yani, unajua kinachoshangaza ni kwamba hizi nchi zetu za Kiafrika wakati zinaongozwa na mabeberu weupe au wazungu, yani unakuta sometime yani zina maendeleo yake yanakuwa juu sana kuliko ambavyo wakishaondolewa wakawekwa viongozi wa Kiafrika nchi zina yani baadaye maendeleo kukua kwa asilimia kubwa, kwa spidi zaidi, eti maendeleo ndio yanapungua, yanadumaa, yani nchi inaendelea kudumaa baadaye kuongezeka nani maendeleo kama vile zaidi ya vile ambavyo mzungu au beberu mweupe alivyokuwa anaiongoza. Hebu nichukulie mfano hii nchi yetu ya Tanzania. Wakati ule tulikuwa tunatawaliwa na wale mabeberu ambao kabla hawajaondoka kuachia hawa CCM, maana CCM walivyoondoka CCM ndio walichukua hii nchi wakaanza kuiongoza. Kipindi kile tunatawaliwa na nani? Tunatawaliwa na wale mabeberu. Unajua wale watu walikuwa wanajenga sana viwanda, yaani kipindi kile nchi yetu ilikuwa na viwanda vingi sana, lakini cha ajabu wale mabeberu weupe walivyoondoka, baadaye vile viwanda kuongezwa spidi na kuongezwa vingine zaidi ya vile, ajira ziendelee kuongezeka, nchi iendelee kukua, ndio vile viwanda vikafa. Yaani hebu imagine viwanda vile ndio vikafa, nchi ikaendelea kudumaa na imedumaa mpaka leo hii. Sasa ndio unajiuliza kwamba kama wazungu wale ambao ni mabeberu waliokuwa wanatunani wanatuongoza kipindi hicho kimabavu, walikuwa wao wanafanya maendeleo kwenye hiyo nchi, eh? Ila baada ya kuondoka mnaweka wanakuja viongozi ambao ni wananchi halisia weusi wa Tanzania wenzenu halisia, badala ya kuongeza maendeleo kukua zaidi zaidi ya wale mabeberu walivyokuwepo, eti nchi ndio inazidi kupunguza maendeleo na kuduma. Saudia,
Oh, nilikuwa mbali kidogo na simu.
naomba chifu wangu huyo, naomba uniondolee chifu kiwango tafadhali, naomba mshushe,
Chief Kiwango ni nani kwanza?
mshushe, sijui nani, sijui
Mi nimeomba tu nipandishwe.
mshushe, mshushe alipokuwa na comment
Karibu. Unamjua kwani CCM?
hatumjui, yani wewe tumjui, mshushe,
Ngoja basi kwanza
Hamna.
yani.
tumsikilize, ngoja tumsikilize. Akileta miayusho tunamshusha. Chief karibu.
Kwanza nashukuru, lakini pia nisameheni, mi binafsi sio muumini wa masuala.
Anasema na comment ujinga. Umecomment nini huko chini kwanza?
Nilicomment kwamba nilisema kuwa kuna vitu tu nilikuwa naomba mtu mwe mnampa uhuru pale anapojieleza. Tofauti kuna mtu niliona pale mmemprotesti sana, lakini kwa mimi nilikuwa naona kuna namna tungempa tu uhuru aongee, kwa sababu mimi binafsi sio muumini wa masuala ya vyama vya siasa na wala sio muumini pia masuala ya harakati, lakini kuna namna moja ama nyingine waga tunapenda vitu ambavyo vinajenga nchi yetu. Kwa hiyo kuna wakati nikiona hoja hii haipo sahihi, waga napenda kuchangia ili mradi tuwekane tu sawa. Ndio maana hata mimi nikasema tu kuna hoja moja nikasema mimi Bumunda naomba mnipandishe ili mradi mnitoe ujinga, labda kuna nafasi mnaongea, mimi naona nikajiona kama nyinyi mnakosea.
Wewe shuka, hatuna muda wa kufundisha mtu usenge wowote. Kwa haya yanayoendelea Tanzania, hakuna ambaye ni kipofu hawezi kuona, hata kama uoni, hakuna ambacho ukisikii kwa yanayoendelea. Kama wewe uoni ubaya wowote ambao uko serikalini kwa sasa hivi, peleka kende zako mbele. Da Saudia, shusha huyu msenge. Hatuna muda wa kumfundisha mtu kitu chochote.
Haya, tusonge mbele. Yaani Watanzania mpaka dakika hii jamani, kweli hali iliyokuwa nayo mtu unahitaji kufundishwa.
Before ya kuhitaji kufundishwa, hebu jiulize kwanza unafanya kazi gani? Kama uko ofisini unapokea kwa mwezi milioni, unauza mtumba, eh? Unauza sumu za panya. Ah, wewe huna haja kufundishwa bwana. Unatakiwa uwe na uchungu bwana. Ufundishwe nini? Kuwa na uchungu bwana, kuwa mzalendo. Karibu, endelea kakaangu.
Saudia mimi nishakwambia, yani ukiona mtu kapanda huko juu nimekuambia haraka haraka mshushe. Nakuta na maana yangu na najua kabisa huyu ukimkaribisha kidogo tu akaanza kuongea ukampa muda atatengeneza taharuki ambayo atatutoa tena kwenye mnani kwenye mgongo, kwa sababu
Hamna shida kakaangu, nisamehe.
kule chini ujinga nilikuwa namfuatilia vizuri tu. Kwa hiyo alikuwa anatafuta chance ya pande huko juu atuvuruge vizuri. Sasa naona na wewe pia ukampandisha. Alafu nataka umpe muda. Prince, asante kwa kupanda huko juu, maana naona umekuja umemwelewesha nani Saudi hapa. Kidogo tungeingia mkenge hapa. Msingeamini. Sababu yeye ana comment kule chini ujinga, nimemuona vizuri tu. Nimeshangaa hata mmempandisha wa nini. Ah, tuendelee jamani. Mimi kinachonishangaza ni kwamba nchi za Kiafrika nyingi zikiwa zinaongozwa na mabeberu wa kizungu, yani mabeberu wa kizungu, maendeleo yake huwa yanakuwa hata kama sio kwa kasi, lakini yanakuwa tofauti na ambavyo hizo nchi zikikabidhiwa kwa viongozi wa Kiafrika. Nchi yetu Tanzania wakati inaongozwa na wale wazungu, mabeberu wa kizungu wale, kabla kina Nyerere hawajaichukua, ile nchi ilikuwa na viwanda vingi na viwanda ambavyo vilikuwa vinafanya kazi. Mimi nilitegemea baada ya kuwa kina Nyerere wameingia uongozini madarakani, wale mabeberu weupe wazungu wameondoka, ndio viwanda vingeendelea kukua na kuongezeka viwanda vingine. Lakini cha ajabu vile viwanda viliuliwa mpaka sasa hivi sidhani kama vile viwanda vipo. Viwanda viliuliwa vikauliwa kiasi kwamba vikafa karibia vyote. Nchi ikaendelea kudumaa kimaendeleo. Ukubwa wa shilingi, yani thamani ya shilingi yetu ya Kitanzania ikaendelea kushuka mpaka leo imeshuka, imekuwa ya chini mno. Na tukumbuke kipindi kile yule mzungu anaongoza ile taifa letu, huyu beberu, shilingi ya Tanzania ilikuwa thamani yake ilikuwa ipo juu sana. Yaani ilikuwa ipo juu, lakini au CCM walivyochukua madaraka, ile shilingi ilianza kushuka chini na shuka chini, thamani ya shilingi ya Tanzania, hela ya Tanzania ilianza kushuka chini, ilianza kushuka chini mpaka imeshuka kiasi kwamba tumekuwa kiuchumi tuko chini sana. Niwape mfano tu mwingine mzuri tu. Mnaiona South Africa ilipo. South Africa mnaiona. Ile South Africa mnafikiri yale maendeleo ya South Africa yale yalivyo sasa hivi vile. Unaona South Africa imeendelea sana. Na ina kwanza ina yani zile nani kuna nini ile nini inaitwa kwanza uchumi wake kingine uko juu, halafu ukiangalia miundombinu, ukiangalia miundombinu ya South Africa ipo juu, iko vizuri sana, kama imekaa kama kiulaya Ulaya hivi. Inaonekana ni nchi ambayo imeendelea sana. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu iliongozwa sana, iliongozwa kwa muda mrefu na mabeberu weupe wazungu. Halafu au South Africa wamekuja kuchelewa kupata uhuru. Ndio maana mnaona hata nchi yao kidogo atisa, kwa sababu iliongozwa na wazungu. Ndio muone kwamba wale wazungu walikuwa wakati wanaiongoza South Africa walikuwa wanajaribu kuijenga ile nchi, wanajaribu kuijenga, japokuwa sio ya kwao, walikuwa wanaiongoza kimabavu, lakini walikuwa wanaijenga, wanaitengeneza ile nchi hata kimiundombinu. Hebu imagine. Lakini mimi niwahakikishieni tu, kuanzia sasa tokea ile nchi walivyoichukua nani ilivyoingia madarakani kwa watu weusi, ile nchi baada ya miaka michache baadaye, mtashangaa ile nchi baadaye kuendelea kukua zaidi kimaendeleo na kiuchumi, itaendelea kushuka, yani itaendelea kubaki hapo hapo ilivyo walivyoiacha wazungu. Na hili jambo hili mliweke tu, haya maneno yangu miweke hayo, baadaye mtakuja.
Yaani iko hivi, unajua nini? Sorry na kukatisha my brother. Unaona nini South Africa? South Africa sio kusema labda South Africa yote ndio inakaa vile, hapana. Kuna sehemu ambapo ni uswahilini kama kwetu tu Bongo. Ila sasa uone vichekesho ndio ujue kwamba sisi ngozi nyeusi ni hohehahe, yani ni mabumunda. Sehemu zilizomilikiwa na weusi South Africa ni za hovyo za hovyo, kwa sababu kule wamejigawanya. Kuna maeneo Mswahili ni nini mweusi aishi, yaani kuna maeneo hapo ni wazungu tu, na hayo maeneo unaambiwa ya wazungu, we hatari, yaani ni kama Ulaya kabisa, yaani kama Ulaya yao inang'aa hatari, yaani wamejenga. Njoo sasa huku kwa sisi matondogoso tulivyokuwa hatujielewi, ambapo ndo wenyewe sasa weusi wanapamiliki pachafu.
Yaani ukiona South Africa sehemu ambayo imeendelea, ujue hiyo sehemu wazungu wameimiliki, wameitengeneza, wameiweka, yani mikakati mizuri. Yaani kule kuna mgawanyo ambao kuna maeneo ya kwao South Africa wenyewe weusi, alafu kuna maeneo ambayo ndio wamiliki wenyewe wazungu wamedhibiti. Hizo sehemu walizozidhibiti wao wazungu, Ulaya kabisa. Sisi wa Afrika mi naona ngozi nyeusi, sisi wote akili zetu ziko moja, yaani hatuna maendeleo. Yaani sisi damu zetu, sijui damu zetu, sijui niseme ndo akili zetu, yaani ndo tuko hivyo. Uone vichekesho. Yaani hata South Africa hivyo hivyo. Lakini ule mji wao wangeacha mji mzima ule ungekuwa umemilikiwa na wazungu ule, South Africa yote ingekuwa inang'aa. Lakini kuna mikoa unaambiwa South Africa ukienda, kaa bongo tu kawaida. Lakini hiyo mikoa yenyewe unaiona iko mizuri fresh, ipo kwenye mpangilio. Hiyo ni maeneo ujue hapo mzungu ndo alikuwa amesimama hapo, ndo iko hivyo.
Yaani unajua mzungu, unajua wazungu kitu ambacho watu hawajui. Mzungu yeye eneo lolote analoishi, yani sehemu yote anaoishi, anaokaa, yeye huwa anaijali sana na anapenda iendelee iwe nzuri sana kuliko sehemu ambayo haishi. Sijui unanielewa hiyo. Ndio maana wazungu unakuta sehemu nyingi ambazo wanaenda wanakaa, wanajenga, wanajitahidi kujenga, kuweka, kutengeneza miundombinu kuwa mizuri kuliko sehemu ambazo hawaishi. Eh. Sasa hebu imagine nani ile hawa nani wa viongozi wetu wa Kiafrika hawa. Nchi unakuta wanakabidhiwa badala ya kuwa na uchungu nayo, kutengeneza nani, kutumia rasilimali kuiendeleza na kuikuza ili kuwathibitishia wale wazungu mabeberu walikuwa wanaiongoza kwamba walikuwa wapo sahihi. Wao ndo wanaendelea kuididimiza na kujilimbikizia yani wana ule uchoyo, umimi, wana ule uchoyo umimi na nini ile wanaita yani wana ule uchoyo umimi pamoja tamaa za kujilimbikizia madaraka. Huo ndo ujinga wa viongozi wetu wa Kiafrika, na ndio maana wao wanapokuwa madarakani hawawazi kufanya maendeleo kwa ajili ya nchi nzima, wanawaza kufanya maendeleo kwa ajili ya matumbo yao na familia zao. Ndio maana ukikuta nchi nyingi za kinani za Kiafrika zinaoongozwa na Afrika wenzao kuendelea ni kazi sana, ni kazi mno, sababu wale watu muda wote mtu wakati ajaingia madarakani, mbinu na maneno na ahadi anazoahidi ni ahadi nzuri ambazo kweli akizitekeleza na zina uwezekano wa kutekelezeka kama akiamua. Lakini kwa kuwa unakuta wanaomba ridhaa ili wakae pale, wakishapewa nafasi ya kukaa pale wanasahau walichokiahidi, wanasahau ambacho wanatakiwa kukifanya kwa wananchi, wanaanza kuangalia matumbo yao peke yao, kwa raha zao peke zao. Umeona, wanaanza kuangalia tamaa zao, familia zao tu. Ndio maana ni ngumu sana kufanya maendeleo kwa viongozi wa Kiafrika. Ni tofauti na mzungu. Mzungu akipata madaraka yeye anaangalia kufanya maendeleo sehemu aliyopo katika jamii yake au katika nchi yake, eh? Umeona hapo kwa wenzetu hapa amecomment vizuri kwamba system mbovu, education system mbovu pia hatuwezi pata watu timamu wa kutuletea maendeleo. Halafu ili kuondoa au madictatorship amemuita Trump inside, yani Trump aje atuondolee watu, kwa sababu sisi tunajaribu kuondoa hata kwa amani, wanatuua. Sasa tufanyeje jamani, eh? Wewe imagine mtu mnajaribu nyie kuandamana, mnajaribu kuandamana kwa amani, mnatangaza maandamano ya amani, mnaandamana kutafuta kudai haki yenu, watu wao wanawaua ili tu mradi tu msiwasumbue wabaki.